Swala la rushwa limekuwa ni changamoto kubwa haswa katika kipindi cha chaguzi. Wakina mama tumekuwa tukiingia kwenye rushwa pasipo kujua kwamba tumeingia kwenye rushwa na kuchagua viongozi ambao hawana maadili ama hawana sifa, kwa kupewa kanga ama kwa kupewa hela ambayo haina faida katika uongozi. Hivyo ni vema sasa sisi kama waandishi wa habari tukaelimisha jamii kuhusiana na athari za rushwa. Rushwa inafifisha maendeleo, lakini rushwa inarudisha nyuma maendeleo. Ni vema wananchi katika chaguzi za serikali za mtaa tukachagua kiongozi ambaye ana sifa zinazostahili kuwa kiongozi na si bora kiongozi baada ya kupewa kitu chochote ambacho kiweze kumrahisishia aweze kuwa kiongozi.